Mimi Jenista Joachim Mhagama naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu unisaidie.
Ilikuwa Novemba 11, 2025, aliyekuwa mbunge wa Peramiho Jenista Joachim Mhagama akila kiapo cha kutumikia bunge, na Desemba 11, 2025, mwezi mmoja tu umepita, ameaga dunia. Jenista alizaliwa Juni 23, 1967 wilaya ya Songea Vijijini katika mkoa wa Ruvuma, Tanzania. Alimaliza elimu yake katika shule ya sekondari ya wasichana Peramiho mwaka 1986 na miaka miwili mbele, yaani mwaka 1989 alikwenda kusomea ualimu na alipata diploma ya elimu kutoka chuo cha ualimu Korogwe mkoani Tanga. Baada ya hapo alifanya kazi kama mwalimu kwa miaka 6 kati ya mwaka 1991 hadi mwaka 1997. Mhagama alianza kujihusisha na siasa tangu mwaka 1987 akiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, yaani CCM, na kudumu katika nyadhifa mbalimbali zikiwemo tawi la vijana na wanawake wa chama hicho. Na hapa ni katika harakati zake za kuomba kura kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 huku akihimiza swala la amani.
Tunaomba kura. Leo tunaomba kura. Shike mkono, omba kura. Chama kinaomba kura. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo sawa eh? Hapo sawa. Ninawaomba wote mtoke mkaende kupiga kura. Asibaki hata mmoja. Urithi wa amani na utulivu ni lazima, ndugu zangu Wanarusonga, tuulinde kwa wivu wote. Ili tuendelee, tunahitaji uongozi ulio bora na siasa makini, siasa bora, siasa safi.
Jenista aliteuliwa kwa mara ya kwanza katika bunge kuwa mbunge wa viti maalum kilichotengwa kwa ajili ya wanawake mwaka 2000. Katika uchaguzi wa mwaka 2005 alimshinda aliyekuwa waziri wa fedha Simon Mbilinyi katika mchujo wa haki ya kuiwakilisha CCM katika uchaguzi wa jimbo la Peramiho. Na hiyo ilitokana na uchambuzi uliogundua kuwa Mhagama alikuwa mbunge wa pili kwa wingi wa michango ya mijadala na maswali kwa mawaziri katika bunge la mwaka 2005 2010. Baadaye Jenista akawa naibu waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi katika utawala wa Rais Jakaya Kikwete kati ya Januari 2014 na Januari 2015. Mnamo Desemba 2015 aliteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia sera, bunge, kazi, ajira na vijana wenye ulemavu katika utawala wa Rais John Pombe Magufuli. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, Mhagama alishinda kiti chake cha ubunge Peramiho dhidi ya mgombea wa Chadema Erasmus Mwingira kwa kura 32,057 dhidi ya 11,462 za mpinzani wake. Katika baraza jipya la mawaziri la Rais John Magufuli, Jenista aliteuliwa kuwa waziri katika ofisi ya waziri mkuu, kazi, ajira, vijana na watu wenye ulemavu. Baada ya kifo cha Rais John Pombe Magufuli Agosti 2024, Jenista aliteuliwa kuwa waziri wa afya na Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kumuondoa aliyekuwa waziri wa afya Ummy Mwalimu, nafasi iliyodumu nayo hadi alipokwenda kwenye kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Novemba 19, 2025, Mhagama alikabidhi rasmi ofisi kwa waziri wa afya Mohamed Mchengerwa ambaye aliteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwenye nafasi hiyo baada ya uchaguzi mkuu na yeye kubaki kama mbunge wa kawaida.
Kwa siku hii maalum kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika kipindi hiki ambacho amekuwa ni rais wa nchi yetu ya Tanzania toka serikali yake iliposhika madaraka awamu ya sita sehemu ya kwanza. Kwa kweli amenipa heshima kubwa. Nichukue pia nafasi hii kukupongeza Kupongeza sana kakangu Omary Mchengerwa na naibu waziri kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais, na ninaomba niwathibitishie imani ya Mheshimiwa Rais kuwaleta kwenye wizara hii sio mchezo. Hii wizara mimi nimekaa hapa kwa muda mfupi, lakini nimegundua tunapozungumza usalama wa nchi yetu ya Tanzania hatuwezi kuacha kuisema Wizara ya Afya kwamba ina mchango mkubwa katika usalama wa wananchi kwenye taifa letu.
Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Makala haya yameandaliwa nami Rajabu Athmani
Watetezi TV.